Yes, habari za saizi ndugu mtazamaji wa channel yako ya Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba. Na leo nimekuandalia mada inayosema ni vitabu vitano muhimu ambavyo unatakiwa uvisome ili kuongeza maarifa, kuongeza ubunifu, kuongeza hamasa katika kufikia mafanikio yako. Vitabu hivi ni muhimu sana kama wewe unataka kufanikiwa kweli, ni lazima uvisome leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza tu kutembelea channel yangu ya Fursa Mia Mia, na kusihi subscribe, like and share. Vile vile comment na niambie nini unakitaka, nini unataka tuzungumzie. Kama nilivyokuambia hapo awali, sasa hivi nimeanzisha katika channel yangu kuna kipindi maalum ambacho kinaitwa Book Review. Katika Book Review leo tunazungumzia vitabu vitano muhimu ambavyo unatakiwa uvijue. Cha kwanza ni Rich Dad Poor Dad. Kitabu hiki ni muhimu sana ambacho kama wewe unataka uwe baba tofauti, ni lazima usome kitabu hiki ujue mababa matajiri wanatumia vitu gani ili kusababisha ama kusaidia watoto wao kufanikiwa kimaisha, na vile vile mambo gani wanatumia mababa maskini ili kuendelea kuwa na kipato chao kile kile cha zamani. Ni kitabu kizuri ambacho kinazungumzia sana building the wealth through investment in assets, in different assets. Kinazungumzia real estate investment, kinazungumzia financial intelligence ama financial IQ, kinazungumzia starting our business, kinazungumzia financial independence, kuwa huru na fedha, kinazungumzia improve your business. Kwa maana kwamba kitabu hiki kiliandikwa mwaka 1997 na Robert Kiyosaki. Kitabu hiki kinazungumzia kwamba ni kwa jinsi gani unaweza ukafikia mafanikio yako, ukatumia fedha, ukainvest katika biashara mbalimbali, ukainvest katika mashamba, ukainvest katika nyumba, ukainvest katika biashara na ukaanzisha biashara yako na ukaisimamia biashara yako mpaka biashara ikafanikiwa. Lakini kitabu cha pili tu kinazungumzia The Richest Man in the Babylon. Kitabu hiki kimeandikwa miaka mingi sana, ambayo ni miaka 1926 na kimeandikwa na George Clason. Kinazungumzia ushauri wa kifedha ama wenzetu watu wa zamani, mababu zetu kwa wanatumiaje fedha mpaka wanafanikiwa. Tukizungumzia The Richest Man ni yule mtu tajiri, Babylon ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unapatikana hapo zamani. Kwa hiyo kitabu hiki cha Richest Man in the Babylon anazungumzia sana a part of all you earn is your to keep. It's about 10% you have to keep if you want to be a rich, if you want to be successful person. Kwa maana kwamba kama unapata mshahara wako wa 500,000, eka 10%, hifadhi pesa hizo kila mwaka, kila mwezi, kila siku. Baada ya miaka kadhaa utajikuta una pesa nyingi ambazo unaweza ukaanzisha biashara. Kitabu hiki kinazungumzia jinsi ya kutofautisha, jinsi ya kufikia mafanikio, jinsi ya kuweka akiba, jinsi ya kuwa mtu ambaye unakuwa upo huru wa kifedha kwa kuhifadhi pesa zako.